Sasa wewe nani? Hata mtume wakati yuko katika sakarati al-maut, watu familia mtume ilichanganyikiwa. Mtume akaambiwa, hal khulida nabiyyun qabli, kuna mtume yoyote aliyowekwa milele na milele katika hii dunia kabla yangu mimi? Hata ukhallada ana, ili na mimi nibakie milele. Wao wameondoka na mimi nitaondoka. Nakwenda. We nani sasa? Sasa ikawa wameondoka mabwana wakubwa wao. Kifo cha nani kishangazike kionekane imekuwaje? Iweje? Na ndio utaratibu ulivyo kwa hivyo. Juzi ghafla tukatuondoka Sheikh Kilemile hapa. Suleiman Amran Kilemile, mashaallah. Sisi tunafungua macho na mkuta yuko katika darsa, fundisha, somesha, mihadhara hivi. Mashaallah, kaondoka. Muda wake umefika kama walivyoondoka waliotangulia kabla yake yeye. Lakini mimi hofu yangu kubwa ni hofia hii ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inaonekana, ya ile sharafu na utukufu wa mwanadamu kuporomoka vibaya kabisa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam, si tumemtukuza mwanadamu. Na mwanadamu hapa alotukuzwa na kupata heshima, kupewa na Mwenyezi Mungu heshima hiyo, hata kafiri anaingia, hata mshirikina anaingia. Maana mshirikina sio najisi, wala kafiri sio najisi. Hata ule Firauni ambaye hata ardhi ilikataa kumchukua ikamtupia nje, kaekwa pale, bado maiti yake na mzoga wake ule sio najisi. Heshima alopewa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahamalnahuma fil barri wal bahri, tukammilikisha vilivyo baharini na nchi kavu vyote mwanadamu kapewa. Muislamu na kafiri anaingia huko. Hata utawala Mwenyezi Mungu, hakuna ahadi kwamba Mwenyezi Mungu waumini ndio atakaopewa utawala tu, makafiri atoa. Anaweza kuwapa hata makafiri. Wa ufalme unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Qul illahumma malikal mulk tuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha. Anaweza kumpa Muislamu, anaweza kumpa kafiri. Alam tara ila alladhina hajja Ibrahima an ataahu Allahu almulk. Nyinyi mmepata habari za yule bwana ambaye alikuwa akijadiliana na kulumbana na Ibrahim kwa kule tu kupewa na Mwenyezi Mungu ufalme. Hapo anakusudiwa ni Namrud, kafiri mshirikina mkubwa, lakini Allah anasema mimi ndio nilompa wewe ufalme. Kwa hiyo hata huyo Magufuli si Muislamu, lazima tukubali ndio mfalme wetu, ndio mtawala wetu. Hakupewa na CCM wala hakupewa na yote, kapewa na nani?
Allah.
Allah. Na Mwenyezi, kuna hadithi inasema wasultanu dhillullahi fil ardi, na mfalme ndio kivuli cha Mwenyezi Mungu katika hii ardhi, kivuli cha Allah. Sasa siku moja kulikuwa na mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Elias rahmatullahi ta'ala alayhi, na mwanawe anaitwa Sheikh Yusuf, yote vigogo hivyo. Sasa akawa anasema mfalme ni kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mtoto akawa anapinga, sisi nchi yetu India hii mikafiri ndio mitawala India hii. Sasa vipi hao watakuwa vivuli vya Allah? Sasa hiyo hadithi sasa unasemaje? Kwani hapo katajwa Muislamu peke yake hapo? Kivuli lazima kitakuwa kivuli. Kivuli ni kivuli. Lakini kuna kivuli cha hewa nzuri, lakini kuna kivuli cha moto vile vile. Kwa hiyo mfalme anaweza kuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu, ima kwenu nyinyi cha moto au cha nini? Cha hewa nzuri, inategemea nyinyi wenyewe, raia wenyewe. Na hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, jamani, msishughulike katika kuwashambulia wafalme. Hao nyoyo zao ziko katika mikono yangu, mimi nazigeuza ninapotaka. Nyinyi nielekeni mimi kisawasawa, basi nyoyo zao nitazigeuza, watakuwa wenye kukupendeni, kukuoneni huruma na kufanya fikra. Kinyume na hivyo, mkiniacha mimi mkaanza kuwalalamikia, kuwapiga kelele wafalme, sasa ninakusalitini nao wao. Yasumunakum su'al adhabu, watakupeni kisago cha aina yake. Hiyo ndio habari. Kwa hiyo leo huyu mwanadamu aliyopewa heshima hiyo, heshima yake manake imeporomoka kiasi ya kwamba imefikia ule mzoga wa mbwa unaweza kuwa na thamani kuliko mwanadamu. Leo tumefikia daraja hiyo. Hapa kuna zoga la mbwa linatoka funza, lakini hapa kuna mgonjwa wa corona. Niambie. Hasogelewi mgonjwa wa corona. Na leo ndo mazishi yenyewe ndo kama hayo. Tiwa kwenye kiroba na tupwa kule kama mzoga wa punda. Inaonekana hasira za Mwenyezi Mungu. Mwanadamu sio kufanywa hivi, lakini ule ushenzi wake kalikoroga, limekorogeka, linamshinda kunywa sasa. Sasa nikasema mishikio yetu Kilemile ilikuwa na kofia sana, lakini alhamdulillah kwa sababu alikuwa mwanachuoni wa kweli, mcha Mungu wa kweli, ana uchungu wa dini yake.
Na alizungukwa na kila fitina na majanga, subra, kazikwa kwa heshima zote, alhamdulillah. Na umma uliohudhuria pale, mimi kwa kipindi cha karibu sijawahi kuona umma mkubwa, kaoshwa sandani, kaswaliwa, watu wameshuka kaburini kwa heshima na adabu zote, kazikwa. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amwepesishie safari yake hiyo, na sisi atupe maandalizi mema inshallah. Sasa Allah ndo anasema hao walotingishwa kisawasawa huko, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwapa mitihani ya aina mbalimbali, maradhi, maambukizo, majanga na hili na lile, kila unaolijua wewe baya katika nafsi yako. Sasa hawa fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mwenyezi Mungu sasa ndio atajua katika hiyo mitihani, sadaqu, wale wa kweli walomsadikisha Mwenyezi Mungu na mtume wake na ahadi. Wala ya'lamanna alkadhibin, na Mwenyezi Mungu atawajua waongo. Kwani Mwenyezi Mungu eti mpaka atoe mitihani ndo ajue waongo na ajue wa kweli? Mwenyezi Mungu hiyo ilmu hana mpaka kwa mtihani. Ila ya'lamanna, yani Mwenyezi Mungu atawajuza wengine katika hii dunia, atawajuza, atatujulisha mimi na wewe, atawatambulisha kwa ajili ya kuwatambulisha wengine. Jamani, hapo mlipo humo, kila mmoja ajijue yeye mwenyewe nafsi yake na wengine watambue ukweli utapatikana vipi na uongo utapatikana vipi. Ukweli kuwa na msimamo katika hali yoyote, huo ndo ukweli, na kuchanganyikiwa na kuyumba na kuhatahata na kutapatapa, huo ndo uongo. Hii kutufahamisha sisi nani mkweli nani muongo. Katika vita vya Ahzab, Waislamu kwa utaratibu ilionekana kwamba ndio mwisho wa Uislamu na Waislamu. Mama kafiri walijiunga wote wakawa lao moja, wote Mayahudi, Manaswara, na ndivyo walivyo wenyewe, na ikhtilafu kubwa kati yao, lakini ikifika wakati wa kuwapiga vita Waislamu basi lao huwa moja tangu enzi na enzi. Hasa hizi top 7 hizi Amerika, ukija Mwingereza, nasikia sana Canada, Australia, Spain, wenyewe ndio wanaita wote hawa lao moja katika kuwadhalilisha Waislamu, na wenyewe walijiwekea karibu karibu miaka kuanzia mwaka 2000 mpaka 2020. Hii ni miaka ya kumwaga damu Waislamu, na wakaika mazingira hayo. Haikupita sekunde moja katika dunia isipokuwa ilifanya nini? Damu ya Muislamu ilikuwa inamwagwa kwa ajili ya Waislamu wa Europe. Wakawamalizia wapi? Wakaanzisha ile vita isiyoeleweka, isiyokuwa na mbele wala isiyokuwa na nini, ya Syria. Ile ni kwa ajili ya Waislamu wa Europe. Vijana walikuwa wakisilimu kwa wingi kule, wana jazba nzuri maskini. Wakasema hawa sasa sisi tumewakosa katika ukafiri na katika Uislamu wasibakie. Wakawa wanahamasishwa jihad, jihad, wanakwenda. Wahamasishaji ni Mayahudi, na wakienda kule Syria wanawapokea Mayahudi. Siku moja vijana 4000 walimalizwa. Na kwa ajili ya kuwamaliza Waislamu wa Afrika yetu hii, Somalia, hakuna mbele hakuna kichwa, Al-Shabaab sijui nini sijui nini, lengo wale kawasageni kule. Waislamu wa Europe kawamalizieni Syria, Waislamu wa Afrika wamalizieni Somalia. Mambo hayaeleweki, hana kichwa wala mkia. Sasa hii mipango imepangwa mpaka mwaka 2020, damu za Waislamu zinamwaga kila kona ya dunia. Sasa inawezekana wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, tunataka kuwaneemesha wale walodhalilishwa katika ardhi hii. Kibao kimegeuka huko, kwenda Mwenyezi Mungu analipiza kisasi cha damu za Waislamu. Hili janga sio letu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema kwamba taun, maradhi ya uambukizi, kana adhaban liman kana qablakum, ni adhabu ya huko walotangulia kabla yenu, wa rahma, na ni rehma kwetu sisi kama tunakuwa Waislamu wa kweli. Sana sana utakufa, umekufa, Mwenyezi Mungu akuridhia, kuna tatizo gani? Kwani kaburini pale munkar wanakia kwa wewe umekuja na corona atakukimbia? Hakuna shaka kule corona, ukimwi, malaria, baharini wapi, kwa sawa tumwambia tena malizikia hapa hapa kwenye sakarati maut, huko mahesabu mengine huko. Kwa hiyo ni rehema kwetu. Na mtu, hakuna mtu atakufa kwa corona, utakufa kwa muda wako aliokupangia Mwenyezi Mungu. Sababu zinatofautiana, huyu atakufa na corona, huyu atakufa na malaria, huyu atakufa, lakini si kwamba eti corona ndio imekuja kuua. Hilo sio sawa. Huyu alipangiwa kuishi miaka 40, Mwenyezi Mungu alimpangia hivyo, lakini Mwenyezi Mungu kazidiwa nguvu na corona, atakufa kabla miaka hiyo. Habari imetoka wapi hiyo? Alipo hilo jambo. Sasa habari hizo wanapukutika huko. Wa Amerika wanakwenda wanaelekea sasa, walokufa tu 75,000. Tena hao wenye walopimwa na kujulikana, wengine Wanaojiangukia angukia huko kama kumbi kumbi, hakuna anawajua isipokuwa Allah. Walioathirika zaidi ya milioni 1 na top 7 hizo. Aliotangazia dunia ndoa za jinsia moja. Hata kusema ndoa za jinsia moja ni haramu, kwa sababu ndoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake kaliridhia, karidhika nalo. Sema ule ubakaji au kubakana, na wakataka dunia nzima ifate hivyo, hutaki vikwazo. Hebu fikiria wanapambana na Mwenyezi Mungu kiasi gani na amri zake kuzipiga vita. Au Mwenyezi Mungu awaachie tu. Wanapambana na Mwenyezi Mungu kuzipiga amri za Mwenyezi Mungu vita kiasi hicho. Lakini tatizo lenyewe nao hawa sijui vipi, mimi siwaelewi. Wao wanataka ndoa za jinsia moja. Wangeonyesha mfano lile bunge lote la Amerika, nasikia bana na mawaziri kwanza wakaoana wenyewe kwa wenyewe kwanza, na huyo Trump akaolewa na waziri wake mkuu, wakaonesha mfano. Msio anasakizia watu tu. Ukienda Spain mtoto wa miaka 10, mtoto wa miaka 10 yuko huru, marufuku kumnyoshea kidole anavyotaka, ikiwa shoga, alikuwa senge, alikuwa nani, haya ruhusa. Wewe kama baba mlezi, marufuku kumnyoshea hata kidole. Huu ushenzi wanafanya si kwa kutojua, wanaelewa kwamba tunampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wanataka dunia isogee huko vile vile. Hutaki vikwazo. Canada pale bangi kama rambaramba kwetu hapa. Hivyo ukienda Wataliano wiki 3 kabla kutokea hili janga hili, walifanya ile sikukuu yao wenyewe, ni mkusanyiko wa mashoga, walikusanyika pale karibu 20,000 wanarambana rambana wanaume.